Yes, mtazamaji wa VOT Media, taarifa kubwa pia siku ya hivi leo ni kuhusiana na msiba wa mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27, 2024. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwa masikitiko, amepokea taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika, kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27, 2024. Anaandika kwamba ninatoa salamu za pole kwa familia, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa Kigamboni, ndugu jamaa, marafiki na Watanzania wote, akimalizia kwa kusema Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema. Amin. Lakini vilabu vikongwe kutoka hapa nyumbani Tanzania kwa maana ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga navyo pia vimepokea kwa masikitiko taarifa hii ya msiba. Klabu ya soka ya Yanga na klabu ya Simba zikituma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo. Na kupitia kwenye taarifa ambazo wamezitoa klabu ya Simba wakitoa salamu za pole, taarifa yake inasema kwamba klabu ya Simba imepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa shirika la afya kanda ya Afrika, kilichotokea nchini India leo tarehe 27 Novemba 2024. Klabu ya Simba inatoa pole kwa spika wa bunge, wana Kigamboni, familia, ndugu jamaa na marafiki, na amemalizia akisema kwamba wanasikitika kupoteza mwanachama na shabiki mwadilifu wa klabu yao ya Simba na wataendelea kuenzi mchango wake katika ustawi wa klabu ya mnyama Simba Lunyas. Lakini pia upande wa Young Africans wenyewe pia wameandika taarifa na wamepokea kwa masikitiko pia taarifa ya msiba huu, na kupitia Instagram page yao Yanga wameandika taarifa ya tanzia, wakaandika kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club umepokea kwa mshtuko na huzuni kubwa taarifa ya kifo cha Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mkuu mteule wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika, kilichotokea nchini India usiku wa kuamkia leo Novemba 27, 2024. Kwa niaba ya wanachama, wapenzi na mashabiki, uongozi wa Young Africans Sports Club unatoa pole kwa spika wa bunge, wananchi wa Kigamboni, ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Salamu za pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kutoka ndani ya vilabu vikongwe Tanzania, klabu ya Simba, klabu ya Yanga pia nao wakitoa salamu hizi za pole kufuatia msiba ambao umetokea alfajiri ya kuamkia siku ya hivi leo. Vilabu vingi pia vimefanya kutoa salamu za pole, ikiwemo pia vilabu hivi vya Simba na Yanga, lakini mbali na taarifa ya Simba na Yanga pia vilabu vingine kama Azam FC nao pia wametoa salamu zao za rambirambi. Ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimefanya hivyo pia, na vilabu vingine kadha wa kadhalika, na viona hapa vikitoa salamu za rambirambi kufuatia kile ambacho kimetokea, ikiwa ni msiba pia wa taifa la Tanzania. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, endelea kuwa na sisi, endelea kuifuatilia VOT Media.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, Smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econek Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.